Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Kismatytv, ni kukaribisha ukaribia kunako Kismat Media ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismatytv. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nafikiri jana umefuatilia masuala ya soka na Simba Sports Club waliweza kukabidhiwa kikombe chao kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Namungo huko Lindi. Na katika mchezo huo matokeo yalikuwa ni 0-0, lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni namna ambavyo kikosi kilipangwa. Tuliona namna ambavyo kocha aliweza kuchezesha wachezaji wake wakirelax na wachezaji pia wakapangwa kwenye nafasi ambazo hawakuzizoea. Jana tulishuhudia Hassan Dilunga ambaye tumezoea kumuona akicheza kama wings, lakini jana alicheza kama beki, lakini Shiza Kichuya pia alicheza kama beki. Lakini baada ya mchezo huo, shughuli ambayo ilifuata ilikuwa ni kwa ajili ya kukabidhiwa kombe, na kabla ya tukio hilo wachezaji wa Simba walionekana kufurahia, lakini pia bila kusahau benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Na leo asubuhi wameweza kuwasili jijini Dar es Salaam na kupokelewa na umati wa mashabiki ambao wameonekana kufurahishwa na shughuli ambayo imefanywa na wachezaji wa klabu ya Simba. Wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi wameonekana wakiwa wamevalia jezi nyekundu yenye michirizi myeupe katika eneo la kutoka shingoni kushuka maeneo ya tumbo mpaka chini, lakini pia kwenye mikono ambako tumeona kwamba nako kumenakshiwa na rangi nyeupe. Lakini katikati ambako ni eneo la tumbo kumeonekana kuna maandishi ambayo yameandikwa 3 Pit, kwa maana ya kwamba ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo. Na Jumapili kama ambavyo inafahamika ni kwamba kuna mchezo dhidi ya watani kwenye mechi ya FA, ambako nafikiri ndiyo maana wamewahi kurudi mapema washerehekee ubingwa kisha waanze kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa Jumapili. Kitu cha kufurahisha pia ni kwamba Simba wameweza kusimama imara na kutetea ubingwa ambao sasa ni mara tatu wanaochukua mbele ya vilabu vingine ambao mahasimu wao wakubwa ni Dar es Salaam Young Africa, hawajapata kikombe chochote, na ndio maana Simba wanajivunia hilo na wanashangilia ipasavyo. Tumeona mashabiki namna ambavyo walikuwa wanashangilia huku wakikimbia na wakilisindikiza gari la timu na huku wakiwa wanaimba nyimbo kwa ajili ya kuwasema wale mashabiki wao wa upande wa pili. Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mchezo wa soka. Kama ni mfuatiliaji, nafikiri ni vitu ambavyo vinafahamika kabisa. Mimi ni Steven Lamek na hii ni kwa ufupi kutoka Kismatytv. Ni kusihi tu kuungana nasi, subscribe, share, like Kismatytv. Kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.